Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni, tabasamu kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila shaka Muislamu ni mtu ambaye anaisubiri kwa hamu misimu ambayo imetukuzwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapojua kwamba kuna msimu wa kheri, msimu ambao thawabu ni nyingi kuliko misimu mingine, basi utamkuta anajiandaa vizuri katika kila hali na mali, kwa sababu apate kutoka katika msimu huo na thawabu nyingi kwa kadri atakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tupo karibu kupokea kumi la mwisho, kumi adhimu kabisa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Ni muhimu sana Muislamu aelewe anakabiliana na kitu gani, msimu gani, na je ni msimu mtukufu namna gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku kwa ajili ya sala qiyamul layl, kisimamo cha usiku katika mwezi mtukufu Ramadhani, kwa imani, kwa kuamini kwamba hii ni amri itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaba, akataraji thawabu njema zitokazo kwa Allah, basi Allah mtukufu atamsamehe madhambi yake yote. Lakini pia Mtume akasema man qama lailatal qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa usiku ulioheshimiwa akasali qiyam kwa imani ile ile na kwa kutaraji thawabu njema zitokazo kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake zote zilizopita. Kwa hivyo wewe katika usiku wa Lailatul Qadri hasa umekusanya hadithi mbili. Hadithi atakayesimama usiku wa Ramadhani amesamehewa, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri pia amesamehewa. Sijui Muislamu utajiandaa vipi kupokea kumi la mwisho na unakabiliana hadithi adhimu kama hizi. Isitoshe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunabahisha kwamba katika kumi la mwisho kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam unapatikana usiku ambao usiku ulioheshimiwa. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku ulioheshimika. Amechagua usiku huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe ni usiku ambao anateremsha maneno yake, ni usiku adhimu namna gani kwake Subhanahu wa Ta'ala. Akasema lailatul qadri khairun min alf shahr, ni usiku ambao bora kuliko miezi 1000. Sijui Muislamu unajua maana yake nini miezi 1000? Ina maana ni miaka 83 na au zaidi ya miaka 83. Yaani ibada utakayofanya katika kipande cha usiku au katika usiku wa Lailatul Qadri ni sawa sawa na yule ambaye alikaa miaka 81 akifanya ibada bila kusimama. Hivi unajua umejua umuhimu wa usiku ambao upo karibu? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema adrikuha fil witri minha, utarajini usiku huo katika siku ambazo tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema adrikuha fil ashri minha, maana katika kumi la mwisho lote hili mtu uwe katika kiamu, usiwe masokoni, usiwe katika mambo ya dunia, jitahidi uwepo katika ibada ili upate kutoka na thawabu nyingi katika masiku haya 10 insha Allah taala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake na akituambia sisi, inna hadha ash-shahra qad hadarakum, hakika nyie mmefikiwa na mwezi huu. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ni mwezi ambao una usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah, atakayeharamishwa, atakayenyimwa kuwepo pamoja na Waislamu wanaosali wanaofanya ibada katika usiku huu, basi alishaharamishwa, alishanyimwa khairi zote. Wala yuhramu khairaha illa mahrum, na hatonyimwa kheri za usiku huo isipokuwa yule ambaye aliyenyimwa kabisa. Anatuhadithia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kuhusu habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Anasema Bi Aisha kwamba alikuwa anajitahidi sallallahu alaihi wasallam kuliko alivyokuwa akijitahidi katika siku za mwaka mzima. Tena alikuwa akisema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, zilipokuwa zinafika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani, kana sallallahu alaihi wasallam shadda miizarahu, anakaza kikoi chake, wa ahya lailahu, na anahuisha kwa ibada usiku wake wote, wa aiqadha ahlahu, na anaamsha watu wake katika nyumba ambao wanaweza kusimama au kusali qiyam, ili wasali naye, wafanye istighfari, wamwombe Allah dua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaza kamba au anasema anakaza buti kama wanavyosema Waswahili katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Bali leo utapata kujua ni dua ipi ambayo utaiomba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia upate usiku ulioheshimika. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha siku moja anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, araaita in alimtu ay Lailatul Qadri ma aqulu fiha, unaonaje ya Rasul, nikiupata usiku ambao ni usiku wa Lailatul Qadri niseme nini, niombe nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe ni mwenye msamaha mkarimu, unapenda kusamehe, basi nisamehe madhambi yangu. Narudia, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuisome tutapokuwa tumeipata au tumeupata usiku wa Lailatul Qadri au usiku wenye heshima. Limebaki jambo la mwisho kabisa ambalo unatakiwa ulijue mpendwa mtazamaji kuhusu masiku 10 haya yaliyobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni kukithirisha sana kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, kutoa sadaqat na kuzidisha kitu ambacho ni faida kubwa adhimu kabisa. Unajua as-salafu salih, wema waliotupita, walikuwa wanaigawanya Ramadhani katika sehemu mbili. Siku 20 za mwanzo wao wanaita Ramadhani, lakini kuna Ramadhani ndani ya Ramadhani ambayo ni kumi la mwisho. Hili la mwisho walikuwa wana mahesabu yao yanayolihusu lenyewe. Ina maana wao walikuwa na katika upande wa Qur'ani walikuwa na khitma zao zinazohusu 20 ya mwanzo, lakini katika kumi la mwisho walikuwa na khitma na khitma 2 na 4 na 5 au zaidi. Kwa hivyo Qur'ani ilikuwa ina nafasi kubwa katika mchana na usiku wa as-salafu salih. Lakini pia usisahau kutoa sadaka huku na kule. Huu ni msimu wako, huwezi kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia miaka ijayo uwepo katika unaupate Lailatul Qadr au hapana. Kwa hivyo kusoma sana Qur'ani, kutoa sadaka kwa wingi, kusali qiyam, kuisoma Qur'ani usiku na mchana, weka fungu la usiku na fungu la au uradi wako wa mchana, uradi wako usiku katika masiku 10 haya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufikishe na akubahatishe upate kusali Lailatul Qadri ukiwa qiyam, ukiwa umesimama usiku pamoja na Waislamu, ili upate fadhila na thawabu za kusali usiku huu. Kwa hivyo nasisitiza, narudia kusisitiza jamani, kumi la mwisho hii ni kumi ambayo ni zawadi kubwa. Atakayejaaliwa kuishi kuwepo pamoja na waumini katika kumi la mwisho, basi huyo Allah mtukufu amemtakia kheri, anataka kumsamehe madhambi yake. Lakini usipuuze ukawa miongoni wale ambao hawatekelezi ibada ambazo zitakuwa ni ibada sababu za kusamehewa wewe madhambi yako. Zingatia na lifanye kazi kumi la mwisho, kumi la mwisho, kazabuti mkono kwa mkono hadi peponi.